What I'd like to know is, what are the eggs in the flour for? Is that flour?
Anauliza hayo mayai yako kuna kama unga umo ni kitu gani?
What does that do?
Na haya mayai.
Yeah.
Haya mayai mara nyingi huwa tunachukua haya, huwa tunaweza tukampa mtu akanunua, akaenda kule akapewa dawa akayapakaza, akajifuta kwenye mwili. Baadaye ile dawa akija hapa anaweza akayapasua ule vile vitu ambavyo vilikuwa vikimsumbua sumbua vikawepo huko kwenye mayai.
Kwa hiyo baada ya kuyavunja au?
Baada ya kuyavunja.
Somebody may come here with some problems in the body, but he break the eggs and he rubs the inner part of it, and later whatever was troubling that person will be found in the egg. Yeah.
Okay. So transferred from the body to the egg.
Yes.
Right. Okay. Okay. And one other thing, so he was talking about other witch doctors, right? And how they use different techniques. One of the things that people use in witchcraft in Tanzania are the body parts of albinos. And I just wondered what he thought about this practice.
Umezungumza kuhusu waganga wengine hapa nchini, lakini baadhi ya waganga huwa pia wanatumia viungo vya albino.
Ndio. Sawa sawa.
Je, wewe una maoni gani kuhusiana na swala hilo?
Ya, kwa mfano swala kuhusu mambo ya albino, hilo swala lipo na tunalisikia au tunaliona kwa kutumia vyombo mbalimbali. Lakini kwa shughuli zetu, kwa mganga kama mganga ambaye yuko street katika shughuli zake, hawezi akatumia albino. Albino hahusiani na mambo yote ya tiba au kwa kufanya vitu kama hivyo.
Okay. Yes, we do hear quite a lot about witch doctors who use albino body parts. But for a really witch doctor who knows what he does, he cannot at all use albino body parts to treat for treating people. That is something unacceptable.
Why is it unacceptable?
Kwa nini unafikiri ni kitu ambacho hakikubaliki kutumia viungo vya albino kwa ajili ya nani?
Ya, hawezi kukubalika kwa sababu havina, yani havipo katika sehemu yoyote yani ambavyo vimefanya, sababu sisi tunatibu kwa kufata vitabu. Vitu vingi vingine vipo kwa ajili ya kufata mambo ya mila.
Vitabu gani labda?
Unaona, unaweza kukuta mfano dini, hakuna dini inaruhusu mtu kufanya vitu kama hivyo, kumchinja binadamu mwenzio ili wewe upate kitu fulani. Kwa hiyo hivyo watu ni watu tu katika utafutaji wa riziki ya kutafuta pesa kinguvu. Unaona? Alafu kingine ambacho mimi nakiona, unajua ndio maana kuna mtu mwingine anaweza akashika tu labda tunguli kama hii au akavaa shuka nyekundu akajifanya kwamba yeye ni mganga, lakini kumbe si mganga. Labda ana madhehebu mengine tofauti na hayo, lakini akatumia kimvuli cha mambo ya uganga. Mganga kama mganga ambaye amepewa natoka enzi hizo na babu ambaye amerisishwa vizuri na kuna miko yake, hawezi akafanya vitu cha kuweza kufanya namna hiyo.
Yeah, so basically he says he does treat people using, first of all, he used traditions and customs, and most of the things he does are things that are written in the books. And there is no book which says you can kill your fellow human being to treat people. Some people are just trying to use albino body parts or to pretend to be witch doctors just to get money. Somebody may wear a red shroud and he hold something like this one, and he pretend to be a witch doctor. But that is somebody who just need to get money from the people. Yeah.
Does he know people who do this? Does he know any witch doctors who use albinos?
Unawajua labda baadhi ya waganga ambao wanatumia viungo vya albino?
Like, why do they say they use them?
Na kwa nini wanasema wanatumia viungo vya albino?
Ya, hakuna mganga ambaye ninayemfahamu anayetumia viungo vya albino zidi ya pungu. Mimi nasikia tu na kuona kwenye television, lakini sijawahi kumuona hivi live. Na kama ningelikuwa nimemuona kwa jinsi, kwa sababu wale wanatuharibia sisi.
Shughuli zetu tunashindwa kufanya vizuri, shughuli zetu sasa hivi zimekuwa hazina heshima. Kwa hiyo lazima ningekuwa nimemripoti polisi na wangeweza hata kuchukuliwa hatua za aina yoyote. Kwa kweli hao watu wanajificha, sijapata bahati.
Yeah. I've never seen any witch doctor who uses albino body parts to treat people.
Mm-hmm.
I only see it on the television, and I don't think it is proper to use albino body parts.
Right. Okay.
And even if I see somebody like that, I will report to the police because it is against the law and no one is allowed to kill somebody else for his traditional rituals.
Mm-hmm. Yeah. Got you. What does cat blood actually taste like? I mean, for me, it's not a like I can't imagine drinking the blood of a cat. So what does it taste like?
Anauliza damu ya nyau ina ladha gani?
Damu ya nyau ladha yake ni ya uchungu, uchungu uchungu fulani hivi, lakini si kisana, lakini mimi nimeona yani kawaida yani kwa kiufupi, kwa sababu sikuona, unajua yani ladha yake yani hata kwa sababu kitu hujakionja wewe, yani hata kuhadisia unajua kitu yani kukihadisia kwake inakuwa ni tamu, lakini mimi naona ni ya kawaida ya.
Eh, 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 mm. Aha, yeah. Okay. He says the cat blood is, it tastes bitter. It's bitter.
Mm.
But actually, he cannot really explain how it tastes to you unless you taste it yourself.
Mm.
Yeah, he cannot tell you exactly what it tastes.
Okay. But he doesn't mind tasting. I mean, it's okay for him. It doesn't disgust him or like it doesn't.
Kwamba anauliza haikuletei shida yoyote au mtu mwingine kila kitu ambacho
It's okay. Or he gets used to it.
yani
Mimi kwa kweli nikinywa ile damu hainiletei shida, sio damu, hata maini yale ya paka nikiala hainiletei shida, na kama angekuwa ameniletea shida mpaka saa hizi, sababu toka ni kuzaliwa kwangu naweza kusema kwamba siwezi kukufuru Mungu, sijawahi kupata matatizo au hata kwenda hospitali kuumwa. Ya mpaka hivi hapa sasa hivi nimefikia.
Aha. Okay.
Ya sijawahi kwenda hospitali, labda tu ni kuumwa kichwa tu kidogo tu nikameza panado, lakini ile kwenda hospitali kuongeza maji kufanya nini hospitali sifahamu.
He says, yeah, he says he thanks the Almighty God. The cat's blood is giving him protection.
Mm-hmm.
For instance, he is